Nianzie wapi?
Majina yako alafu tuelezee.
Haya, asante sana. Jina langu ni Moses Kachisa Moi, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya AC Butonge ambayo iliathirika na mkasa wa mvua ya El Nino mwendo wa saa 8:30, na haikuchukua muda, maana palitokea upepo mkali ambao ulipeperusha paa za madarasa, bweni moja na nyumba ambazo walimu wanaishi. Kando na hayo, kulikuwa na miti katika shule ambayo pia iling'olewa, na uzuri ni kwamba haikupata chochote cha kuathiri, maana ikiwa ingeangukia magari au nyumba zingine au hata wanafunzi ama mifugo, basi tungekuwa tumehesabu hasara kubwa sana. Na takriban madarasa 7 yote yameng'olewa paa, mengine kwa sababu ya hayo mapaa kuangukia yameharibika, kumaanisha kwamba hizo nyufa zinafaa kubadilishwa kwa kuweka mabati mapya, mbao na hata majengo mengine kwa sababu ni ya zamani. Kwa mfano, kuna jengo ambalo wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili wanasomea lilijengwa mwaka 1952.
There was some rain that was accompanied by strong winds. And then all of a sudden, the rooftops of most of the classes were in the air, followed by loud bangs of trees that were landing. It took about 30 minutes, and then everything else came to a stop. But then as a school, I think we were heavily affected and devastated. From what you can see right now, psychologically we were disturbed because by that time we had some students who were taking exams. There were some colleagues who were in classes. So when it happened, all of a sudden, they just found themselves being rained on unknowingly. And then also, from yesterday up to today, we don't have water on the compound because we use power. Our electrical lines got cut. We don't have power in the school. Some dormitories, in fact, the iron sheets were taken away. Students' items were carried, I mean, were washed away. So actually, that's where we are. Okay, when we look at effect, we look at maybe they were not hurt, but then many of them have lost their properties. Like when you walk around, books have been destroyed. Huh? That is a life has been tampered with.